Na mtu kisa ameniongelea yule, hata akiniongelea aje, nyinyi nyamazeni, msiniulize kuhusiana naye. Hii nimewaambia tu kwa sababu mimi sio wa level za hapa tena. Mimi nafanya kazi ende international, sifanyi kazi tena za hapa. Hapa nishamaliza, nishateka watu tayari, watu washanikubali ninachokifanya wenyewe wao, watu wanataka niwapeleke sasa international.
Okay. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina mweusi. Bwana, kama ni mara kwa kwanza kukutana nami, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Mama Zuu ambaye kwenye movie ambayo imetoka ya Binti wa Shule bwana ametuigizia kama Bea. So tupo naye hapa tunapiga naye story na kuna mengi ambayo utafahamu kuhusiana na Mama Zuu kwa sababu kuna ukimya fulani ambao umekaa, lakini tumeona kitu ambacho amekileta na kuna waigizaji ambao amefanya nao. So nikaona kwamba sio mbaya tupige naye story tujue yaliyo mengi ambayo wengi hawayajui.
Sio episode tatu na episode zaidi ya tatu, zingine sijaposti. So mimi niseme tu movie zangu tu, so hii huenda hii ni movie ya pili kwenye gharama, lakini mimi nina movie nyingi ambazo nafanyaga gharama. Ukiangalia ndoa yangu, ukiangalia hiyo hapo ya Binti wa Shule, ukiangalia Mke Mwenza, ukiangalia yani hata title zenyewe zinajieleza hizi movie ni za gharama. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana, nawekeza gharama na napata hela. Ukiangalia La Kufa nimefanyia mjini bro. Mimi ndo mwigizaji wa kwanza kufanyia movie kali mjini, sio Burundi. Burundi sio mjini, Burundi ni kwetu.
Okay, ni njia ya kwenda nyumbani.
Ni kwetu kaka, usiseme njia, ni kwetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijafanyia movie huko, nimefanyia movie pande hizi. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa kwanza kufanya kitu kikubwa kama na kile. Nimefanyia kwenye mjengo, nilipia 300,000 siku mbili, yani siku moja 150,000, siku nyingine 150,000, siku mbili nashutia kwenye mjengo nikalipia hiyo. Kwa hiyo nina movie nyingi zenye gharama. Achana kwanza na gharama ya nyumba, piga gharama ya shooter kumtoa hapa, director, team. Kwa hiyo na movie nyingi za gharama. So niombe tu watu tuwe tunaelewa movie za kufagilia na movie za kupatia alama za kusema hii hapa inastahili. Kama mwaka huu sioni movie ambayo itapindua Binti ya Shule mpaka sasa hivi. Binti wa Shule imekuwa movie ambayo inafurahiwa na watu jamii zote. Mimi nafanyaga vitu ambavyo havina matusi bro. Nafanyaga vitu ambavyo utasikia neno lolote lile mbaya. Yaani utaangalia movie yangu wewe, baba, mama, bibi na nani na wajukuu na mtaenjoy na mtacheka. Na ndio maana nasemaga mimi sionagi wa kukompewa naye hapa kwa sababu vitu vyangu havibagui.
Kwenye ile kwa watu wengine wameelewa vibaya baada ya wewe kuzungumza ile kwamba mama nani umeita mayaya mayaya kwenye ile walikompea vibaya sana.
Mayaya. Mayaya ni kawaida. La mayaya ni kawaida hapo.
Jaribu kwanza kadiri kisha ulivyoongea, jaribu kwanza kuongea vile.
Mimi nilikuwa nikimwambia mama Machozi wewe.
Eh.
Oh mama Machozi la bibo.
Okay.
Umeitwa mayaya bibo.
Eh.
Mapinda akamwambia la bibo.
Mm.
Neri kodine. Nimebata.
Eh.
Yule dogo is talent ya yule dogo haitokuja kukompewa hapa miaka ya mbele.
Mm. Okay.
Yule Popi talent yake sio amemuita tu, sio anatumikisha mapopi.
Eh.
Yeye anajiita Popi, why unaropoka kumuita mtu Popi na unasikia anajiita Popi. Kwa hiyo watu wengi limewakumba. Bro, nafikiri angalia movie tulizoposti. Tuliposti wasanii wengi Jumamosi iliyopita hapo kama unakumbuka. Nani anaongoza? Nimepiga mpaka wasanii chini. Unaona episode ya tatu imedondosha mpaka wasanii chini. Wa gospel, wa bongo, wa nani wote nimepiga chini.
Ndio. Okay.
Na nilimwambia Bob ni rafiki yangu. Bob alinipigaga simu akaniuliza, dogo, dogo unatumia kitu gani kwenye vitu vyako?
Mm.
Mbona movie zako zinatembea kama vile sio movie za kambini?
Okay.
Ila tu mdogo wangu nikuombe kitu, anapenda kuniita dogo, usishangae mimi ndo mkubwa kwake. Nikwambie kitu mdogo wangu, natamani siku moja upige K20 kwa siku moja.
Mm.
Nikamwambia hivi, kama wewe uliwahi kupiga K18 kwa siku moja, hii yako ngoma ambayo umeitoa hapa wewe kutoka tu Kirui, basi na mimi nitapiga K20 kwa siku moja. Sawa, mimi siwezi nikasema kwamba mimi nimekopi yeye, kwa sababu tukisema nimemkopi yeye basi na mimi nitakuwa na vitu vingi vya kumwambia amenikopi.
Eh. Okay.
Vingi sana. Ila mbona yeye ni pacha na amejiwekea upacha na watu kama sita hapa. Siongeagi. Ushasikiaga nimemfananisha na Dingo? Ushasikia nimemlinganisha na Jackson? Ushasikia nimemlinganisha na Ichiba? Ushasikiaga nimemlinganisha na Kakebe? Ushasikia nimemlinganisha na Pachanga? Lakini na ile wao wote hivi ni watu ambao anawacompare. Yes, ndio wa mwisho, yeye ndio kizazi cha mwisho kimekopi hayo mambo. Kwa hiyo mimi sina time ya kumcompare. Yule ni mdogo wangu. Watu mnaelewa hicho, yule ni mdogo wangu, na ndio maana nyinyi mnatuwekaga sehemu mbaya. Mkumbuke nilipomtoa yule, ndio mnakuwa mnaniuliza maswali ya kuhusiana kama mimi nimemkopi yule ama sijamkopi. Yule ni mdogo wangu, mimi sipendaji kuongelea maswala ya yule, ndio nawaambiaga kila siku. Kwa sababu gani?
Mm.
Nina mengi ya kusema, naweza kuongelea, hawezi kaisha, kamera ya betri yenu inaweza kaisha, naweza kuongelea mambo ya yule.
Ambao tunajua haya nilimsaidia, haya nilimtendea, haya alifaidia, haya nilimpa, haya nilifanya, yani haya nilimtengenezea, mimi ndo nilimfanya ang'ang'anie hapa, mimi ndo nilimfanya haje huku, yani ni mengi. Tunzo aliyochukua 2024, vyote hivi nikisema naweza kuviongelea, nani aliyeforce hiki, nani aliyeforce, mtakuja mshangae. Kwa hiyo mnatakiwa muwe mnanyamaza tu. Mtu anapokuwa na yeye akiwa anaongea vya kwake huko, muwe mnamuelewa na msio mnanicompare na mtu kisa ameniongelea. Yule hata akiniongelea aje, nyie nyamazeni, msiniulize kuhusiana naye. Hii nimewaambia tu kwa sababu mimi sio wa level za hapa tena. Mimi nafanya kazi ende international, sifanyi kazi tena za hapa. Hapa nishamaliza, nishateka watu tayari, watu washanikubali ninachokifanya. Wenyewe wao watu wanataka niwapeleke sasa international.
Huko mbele. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anatafuta kwenda international, mkiwa mnamlinganisha tena na watu ambao bado wanajitafuta hapa, mnakosea. Sijui kama unaelewa.
Nimeelewa.
Miaka 8 mwanangu nipo kwenye sanaa. Wametoka Kongo wamenikuta naigiza kaka. Wameingia kule, si ndio tumejenga matenti bwa kule sisi. Tumewapokea sisi. Brother Jack alivyofika hapa, watu walioigiza kwenye tukio lake la usiku pale kumpokea ni sisi. New Comedy, ukiingia mtandaoni andika New Comedy tu, sijui tulikuwa tukijiita hivyo zamani. Majina ya kijinga yale. Sisi ndo tulimpokea Jack pale. Na mpaka sasa hivi bado naongea. Huenda yeye Jack kidogo amepunguza nguvu, ila mimi bado niko vile vile. Kwa hiyo sioni kukompewa na mtu tena wa hapa. Tuachane. Ukiona mimi nipo kwenye nafasi ya juu, ni jaribu tu mwenyewe kuniweka hata pale. Ukiniona nipo nafasi ya chini niweke, asiyokubali kushindwa sio mshindani. Kipindi mimi nimefeli, nitakwambia kipindi nimefeli mwezi wa kipindi nimeyumba mwezi wa ngapi? 2024 niliyumba. Mshikaji wangu kule mdogo wangu akachukua nafasi kubwa. Nilikubali, sikuongea chochote. Nisema yes, dogo anafanya vizuri. Gatuso alikuja kuchukua tunzo 2024 kwenda 2025. Yes, 25 hivi 26.
26.
Nilikubali na nikaposti nika update, oh bro umefanya kazi kubwa. Kwa nini nisikupe maua yako? Nilivyoanza brand ya Mama Zuu, hakuna mwanamke yoyote hapa kambini au Ulaya wapi Kongo anayenikataaga ninachokifanya.
Okay.
Kwa sasa sijatukanaga mtu, sijawahi kumkosea mtu, nasalimiaga watu. Kwa kila ninachokifanyaga watu wanapenda. Kwa mkiwa mnanikompea na mtu ambaye anajisikia kwamba ananishinda kila kitu na wenyewe mnaona mimi namshinda. Is okay.
Sio vizuri upande wako.
Yeah, mimi naona tu mnajisumbua.
Kuna project ambayo imetoka ya Wakizazi Kipya, lakini ile project imefanyika kama collab kwa wasanii wote ambao wapo hapa hapa kwetu. So ikabidi kwamba baada ya mimi kufuatilia au watu wengi kufuatilia, walikuja kuona kwamba kuna upungufu wa wasanii ambao hawakucheza mle.
Ni wangapi? Ni mimi mwenyewe tu.
Wapo lakini
Mimi mwenyewe, mwingine nani akucheza?
au akina Brighton, unaona?
Sasa Brighton ni msanii, yeye anakuambiaga sio msanii wa hapa.
Okay.
Yeye ni msanii wa Dar es Salaam, sio hapa. Kwa hiyo ukihesabu Brighton ni msanii wa hapo nakosea.
Sasa sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka wewe ushindwe kuonekana kwenye ile movie yenyewe.
Mimi kwenye ile movie wito nilioitwa ndio ulituma mimi nisipokee. Kwa sababu mimi sikuitwa kama wenzangu walivyoitwa. Mimi niliitwa mazoea.
Kwa mazoea yaani tuseme kwamba yana taabu.
Sikuitwa kama msanii. Na ndio maana unaonaga mimi kwenye matukio fulani mimi sionekanagi. Naitwago lakini siitwagi ninavyopenda.
Ina maana uoga wanakukurupusha kwenye kuita au uoga wanajisikia?
Sherehe ipo kesho, sherehe imebaki na siku moja unakuja kuniita nije kwenye tukio. Tangu niweze kuitwa kwenye matukio ni sherehe za watu watatu ambao washanita kwenye tukio kana nikasema hizi kweli nimewakosea. Feko, Keni na Mbosso tu. Wengine wote wananitaga kunishtukiza tu. Hivyo yani.
Ukweli wako ambao unaweza ukawaambia watu kupitia ile idea ya Bwami kadiri jinsi unavyoona, kwa sababu wasanii waga mnaona fulani amefanya hiki lazima utazame.
Mimi, yeah.
Kwako wewe unawezaje kuzungumza kuhusiana na hili?
Ila idea ya Bwami sina comment. Na naweza nikasema congratulations kwa Blaza, anafanya vizuri na watu wanampokea. Siwezi nikamkataa na siwezi nikaikataa na siwezi nikaicompare na yoyote ile kwa sababu kila kitu kishafanyika. Kwa hakuna budi mimi kuanza kumcompare Blaza. Yeah.
Kipi ambacho unaweza ukamwambia mtu akikwambia fulani amefanya kizuri kuzidi, kwako wewe unajisikiaje? Akiongea tu kile ambacho unaweza ukamwambia kwa uharaka zaidi.
Mimi mtu akiniambia hivyo, yani anakuwaga ananiambia ni focus nifanye vizuri pia nimshinde. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia hivyo nachukuaga elimu ya kumuuliza amenishindia wapi ulipoona. Lazima mtu atasema amekushinda, amefanya hivi vitu vikubwa nini na nini. Lazima na mimi nachukuaga ile elimu naenda nayo kichwani. Afu naenda kufanya kitu. Yule mtu afu nashangaga wengi wananiambiaga hivyo, lakini kifaa tukio hawakujagi kuniambia umemshinda sasa au umefanya kikubwa. Ndio maana mimi nimeomba tu watu mseme mnanicompare. Muniache.
Na kuna hili ambalo tumeliona pia la kumaliza, tumeliona ambalo umelifanya kwenye movie zako au waga mnazifanya sana kupitia kwenye mitandao yenu ya kijamii, ya kwamba hapa unaanzisha episode ya kwanza unakuja kuposti movie nyingine ambayo ipo tofauti na ile. Uwaga ni sababu ipi ambayo uwaga inawapelekea sana kwenu nyinyi wasanii?
Ndoa niliposti full.
Okay.
Ni full. Maana ya movie kuitwa full ni nini?
Lakini kuna episode ambayo watu wanafuatilia
Nisikize kwanza. Maana ya movie kuitwa full ni nini?
yote nzima yani.
Yote nzima. Binti ya Shule ni episode.
Okay.
Utajuaje kipindi kile nilikuwa nikiandaa Binti ya Shule?
Ah, kwako wewe ndo unaweza ukamwambia mtazamaji ambaye anakutazama.
Mimi kipindi kile nilikuwa nikiandaa Binti ya Shule, ndio maana nikaona hata kama niandaa Binti ya Shule, acha huko basi niwachie ndoa iwatoe upweke. Ya hivyo tu.
Lakini nafikiri ndoa ilikuja kuachiwa baada ya wewe umeshaacha episodi moja ya Binti wa Shule.
Niliacha mbili kaka.
Ilikuwa zishakuwa mbili.
Yeah.
Okay.
Nikatoa ndoa. Ndoa nikaitoa, ndoa ikakaa sijui wiki 3, nikaanza na Binti ya Shule ndio hivi. Na hapa mpaka niimalize afu naanza na bonge la movie. Yeah.
Sawa, kipi ambacho unaweza ukamwambia yule ambaye anakutizama au mshabiki wako namba moja, kumwambia kwamba bwana, kinachofuatia ni kitu fulani kwa upande wako wewe?
Kila siku mimi naonaga shabiki namba moja, yani shabiki namba moja ni ile love, si ndio hivyo? Mimi naweza nikamwambia kwamba wazidi kunisupport kwa sababu support yao ni muhimu, na wazidi kuniombea Mungu niweze kuishi kwa amani. Bora nikose amani ya wanadamu lakini sikose amani ya mwili. Kwa sababu nikikosa amani ya mwili sitofanya kazi, lakini nikiwa na amani ya mwili nitafanya kazi. Maneno ya mwanadamu waga hayaishagi. Niombe tu support yenu na maombi yenu makubwa kwangu, vita ni vikubwa, kwa hiyo nitapambana sana kwa ajili yenu nyinyi mashabiki, niwape vitu vizuri vinavyotuma mimi narogwa nateswa. Kwa Mungu atujalie. Yeah.
Kuna hili pia. Kuna mtu ambaye anazungumza bwana, hivi Mama Zuu waga ni mtu wa design gani? Waga wanamchukuliaje kipindi kile anaigiza kama mwanamke anafanya fanya mautundu labda ukweni na kwao? Moja ya sifa kubwa ambayo waga wanaipewa ni ipi upande wa kote kote?
Mimi wala hata sielewagi kama kwetu mimi sielewagi, kwa sababu kwetu mimi waga wananipokea kwa kila hali. Kwetu naelewaga yule Mama Zuu ni kazi. Ukweni pia naelewa Mama Zuu ni kazi, kwa sababu shabiki wangu mkubwa ambaye mimi namjuaga kiupande wa familia ukweni kwangu ni mama yake mzaa mamangu mkwe. Yaani bibi yangu mimi.
Okay. Okay.
Shabiki wa pili ni mamangu mkwe.
Okay.
Shabiki wa tatu ni mamangu mkwe mdogo. Umeelewa? Yaani hao watu hivyo wamepangana familia ya ukweni.
Familia.
Kwa hiyo kama ukweni mimi nateka, nipo vizuri. Kwa hiyo niambie chochote. Ukija nyumbani babangu tu ndio aelewagi mimi nafanya nini. Anajuaga tu huyu ni mwigizaji, anajuaga mimi ni mwigizaji, naenda kazini, anajuaga naenda kazini, anajua nimeenda kazini. Ila mamangu ndo anafuatiliaga, na mamangu ni shabiki yangu nambari moja upande wa huku, wa pili ni brother yangu Levis.
Hivi ukifika ukweni hakuna mtoto aishawahi kunani kutamka moja ya vitu ambavyo waga unaongea ukiwa unafanya kazi?
Yaani mimi mpaka mabofu zangu waga wananichokoza kwa staili zangu za kazi. Yaani sometimes unaonaga tu ni kawaida tunapita mama yangu tu mkwe tu. Kuna muda anakomenti, ile nguo haijapendeza, hii sijui nini, badilisha bora ile nyingine. Kwa hiyo ukija ukiangalia hakuna love ambayo inashinda hiyo, hakuna penzi kubwa ambalo linashinda hilo kutoka ukweni.
Okay.
Yaani kama mama zangu wote mkwe, mkubwa na mdogo wanapenda ninachokifanya. Hivi mama yangu mdogo wa ukweni kwangu, nikichelewa tu kutoa episode, kuna mtu anapigaga hata simu. Baba ndio nimekawia bana, ile movie hivi na hivi kitu. Mama mdogo itatoka siku fulani. Unajiuliza, mbona ukweni huku? Unaona, lakini unakuja kuona mimi ukweni kwangu naishi nao kama vile familia yangu mimi, tofauti na familia ya mke wangu. Kwa sababu mimi sinajua mtoto wao anaishi na familia yangu kama familia ya kwao, na mimi natakiwa niishi kwao na mke wangu kama kwetu. Umeona, ndio maisha niliyojitengenezeaga mimi.
Kwa ubaguzi mkubwa hakuna.
Hakuna, kwa sababu mimi kule kukiwa kuna naishi kama vile kuna hali mbovu ya njaa nini ambayo najua hii hali mimi naweza nikaimudu. Kwa sababu kwenye kwangu amejiweza. Kwa pale kuimudu hali ya njaa pale mpaka uanze kwa 50,000 kupandisha. Umeona ndugu yangu, sio kwamba unakuta wanasikia zao njaa ya asubuhi hajapikiwa, wale wapeleka kwa 10,000. Watachukua ni hela, lakini sasa wana asilimia kubwa sana ya kuwa vizuri kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni watu ambao mimi waga nawapenda sana.
Bwana, nafikiri umesikia mengi sana kutoka kwa Mama Zuu. Bwana, na kikubwa zaidi bwana, Mama Zuu yupo tofauti na kazi. Nafikiri wengi waga wanamchukulia hivi, yupo tofauti na kazi kwa sababu ukifika nyumbani kwake bwana, lazima wageni hawajue kwamba hawa ni wageni na hawa ni wenyeji. So kikubwa zaidi naweza nikasema turuke zetu chao, kwa sababu muda ndio huu hapa. Naweza nikaomba weka comment kwa kile ambacho umekielewa na uzidi kusubscribe kwa sababu tupo kwa ajili yako. Ni Suma Kimwanya, behind camera nipo na Mchina Mweusi. Asante.